Kifo. Estomi Jacob Nnko mnamo tarehe 6 mwezi wa pili 2024 alipigwa na mke wake kwa shoka sehemu za kichwani na kumsababishia kifo au mauti.
Katika jamii za Kiafrika huwa tunaamini kuwa marehemu huwa hasemwi vibaya, lakini haina maana kuwa aliyoyafanya mabaya hayapaswi kuzungumzwa na watu walio hai. Haya ni mazishi ya Estomi Nnko. Alizaliwa mnamo mwaka 1967 katika kijiji cha Sura wilayani Arumeru mkoani Arusha. Mnamo mwaka 1992 akiwa na miaka 25 tu, inaelezwa kuwa alimuua kijana aitwaye Ruben kwa kumchoma kisu kijana huyo aliyekuwa ametoka jando. Kisa alimtania kuwa yeye Estomi ni mtoto ambaye hajatahiriwa na ni kwa nini ameenda kwenye sherehe za vijana waliotahiriwa. Kwa hasira, marehemu Estomi akachukua kisu na kumchoma kijana Ruben na kukimbia pasipojulikana. Tukio hilo lilitokea katika kijiji cha Sura, kata ya Songoro, katika halmashauri ya wilaya ya Meru. Ikapita miaka 29 tangu mnamo mwaka 1992 tukio hilo lilipotokea. Mnamo mwaka 2021 Estomi akarudi kijijini kwao Sura akiwa na mke wake pamoja na watoto 6 na kuanza maisha kama hakijawahi kutokea kitu. Hakuna aliyewahi kuripoti tukio hilo polisi, na hata baada ya kurudi Estomi hakwenda nyumbani kwa kijana aliyemuua mwaka 1992 kuwaomba msamaha wazazi wake, kwa maana ya wazazi wa Ruben. Tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2024, yaani mwaka huu, miaka 32 baada ya tukio lililofanyika mnamo mwaka 1992 ya mauaji ya kijana Ruben yaliyofanywa na Estomi, kama ambavyo maandiko yalivyoandikwa, auaye kwa upanga na yeye atauliwa kwa upanga. Kwake Estomi ikatimia, akauliwa kwa kukatwa na shoka katika shingo yake na kujeruhiwa sehemu za kichwa na shoka hilo, huku anadaiwa kufanya tukio hilo ni mke wake mwenyewe. Global TV tumefika katika kijiji cha Sura, leo hii akiwa ni mazishi ya Estomi, huku mke wake akiwa anashikiliwa na jeshi la polisi. Tumezungumza na marafiki, ndugu na viongozi juu ya tukio hili. Imeandaliwa na Korumba Babas, mwandishi msomi.
Kwa majina ninaitwa Nankira Paulo Nanyaro, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Wilaya ya Meru, Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni mwananchi wa eneo hili la Ushili, kata ya Songoro, wilaya hii ya Meru, ambapo nimeshiriki leo mazishi ya mwananchi mwenzangu ambaye kipindi tunakuwa ni kaka yangu, tumekuwa naye, tumeishi naye katika kijiji hichi. Lakini nakumbuka mnamo tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 1992 saa 1:18 jioni alimuua mtu kwa kumchoma kisu. Na yeye tarehe 6 mwezi wa pili naye amekuja kuuawa kwa kupigwa shoka na mke wake. Nini maana yake? Tunajaribu kuona kwamba damu ya mtu haipotei, na ukidhulumu damu ya mtu, ukifikiri umedhulumu, Mungu halali, ubaya unarudi. Maandiko ya Mungu yamesema, ukiua kwa upanga na wewe utauawa kwa upanga. Ninaiasa jamii kuwa na upendo, kushirikiana. Jambo la hasira linapokupata, jaribu kumeza na kutafakari kabla hujafanya kitu chochote. Lakini zaidi ya yote, watu wamjue Mungu, watu waende makanisani, kwa sababu upendo bila Mungu hautakuwa na matunda mazuri. Kwa hivyo basi, jamii hii ya Ushili imepata masikitiko makubwa sana, kwa sababu imeachiwa sasa Yatima wale watoto sita, kwa maana ya watatu wa kiume na watatu wa kike, hawana baba, hawana mama kwa sasa hivi. Hivyo basi tunaiomba serikali ya kijiji ikisaidiana sana na mheshimiwa diwani wa eneo hili, wasiwaache wale watoto, kwa sababu ni watoto ambao kesho yao yawezekana tukapata viongozi wazuri wa kuliongoza taifa hili na pia tukapata wa viongozi wa dini. Hivyo basi wanapaswa kuhakikisha kwamba wameenda shule, wamesoma. Tuombe sana jamii nayo ishirikiane kwa karibu sana kwa ajili ya kuwaona hawa watoto, ikiwa ni pamoja na kuwafanyia ushauri nasaha, counseling, ili waweze kurudi katika hali ya watu na wao waweze kujitambua kwamba ni watu na ni Watanzania kama Watanzania wengine. Hayo ndiyo maoni yangu.
Kwa jina mimi naitwa Luka Emmanuel Ayo. Marehemu anaitwa Estomi Nko. Alitoka katika matembezi yake ya kawaida akaja nyumbani na kupumzika nyumbani kulala, lakini baadaye inasemekana mke wake ndiye alimpiga, na mpaka sasa hivi ndivyo inasemekana kwa mke wake ndiye alitumia shoka kwa kumpiga mume wake.
Alimpiga sehemu gani zilizopelekea mauti?
Nilivyosikia mimi, maana sikufika pale kuona, nilisikia alipigwa sehemu za kichwani hadi ubongo ukatoka nje.
Na baada ya hapo,
Baada ya hapo walianza kupiga makelele na kusema mume wake amevamiwa na watu wasiojulikana, lakini baada ya muda, baada ya maaskari kuja pale na kufanya uchunguzi wao, iligundulika kuwa yule mama ndiye alisababisha kifo cha mume wake, maana waliangalia ndani wakakuta damu ilianzia kule ndani, maana alitolewa ndani na kuwekwa mlangoni.
You are watching Global TV.
Lakini walipochunguza sana kwa undani wao na jinsi wanavyojua kuchunguza, walienda kukuta shoka liko mvunguni mwa kitanda.
You are watching Global TV.
Ndilo hilo jambo mimi nalielewa.
kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kusema majambazi kwa sababu wangeondoka labda na hilo shoka.
Ndio maana mama alisema alifungiwa ndani, lakini akaulizwa nani alikuja kukufungua. Hapo ikawa ni ngumu kujielezea na kuweza kueleza vizuri.
Na enzi za uhai wake na mke wake walikuwa wana mgogoro wote.
Kwa kweli hilo mimi siwezi ngalielewa, na mimi niko, maana mimi niko mbali, maana hayo maneno na mimi ni kwamba nasikia kwa watu.
Inaelezwa mwaka 1991 naye marehemu aliwahi kumuua mtu. Hili ikoje?
Ni kweli.
Ilikuwaje?
Yaani hapo kuna sherehe ilikuwa mahali, maana kuna vijana walitoka jando na mwisho yule bwana akawa amepita lile eneo, wakawa wametishiana na yule ndugu aliyepigwa kisu, maana yule bwana aliyepigwa kisu alimuita Laioni.
You are watching Global TV.
Kwa hiyo kule kumuita Laioni wakawa wanasusana na kuvutana, ndio ikafikia umauti wa huyo bwana, akampiga kisu yule bwana akawa amefariki.
Na hakuwahi kukamatwa wala kufunguliwa mashtaka yoyote.
Hilo ndugu mwandishi, siwezi nikalielewa.
Lakini baada ya hapo alipotea kwa
Alipotea kwa muda mrefu, lakini kwa hapa katikati miaka ya kwenye 22, 21 ndio aliweza kufika maeneo haya na kuonekanika tena katika hili eneo ambako ni kwao.
ambako ni kwao sasa.
Kwa majina mimi naitwa Kanaeli Joseph Ayo, ni mheshimiwa diwani wa kata ya Songoro. Kumetokea tukio hili la kuuawa kwa huyu kijana anaitwa Estomi Nko na mke wake kwa shoka. Hili tukio lilitokea juzi Jumanne tarehe 6, lakini Jumapili ya tarehe 4 huyu bwana aliitwa ofisini, ofisi ya kijiji jirani, kijiji cha Sura, baada ya mtoto wake na mtoto wa mwingine kwenda kuiba mahindi mabichi ya mtu fulani huko Sura kule kwenye mashamba ya TFS, yani kwenye mali asili misitu kule, wananchi wao wanapewa sehemu wakati miti ikiwa midogo ili waendelee kupalilia.
You are watching Global TV.
Kwa hiyo mahindi wakaenda kuiba mahindi kule.
Walipoenda kuiba mahindi kule, kulikuwa na mlinzi na akawakamata, lakini kwa bahati mbaya huyu kijana wa Estomi alikimbia, lakini yule mwenzake akakamatwa, akapelekwa ofisi ya kijiji cha Sura. Na pale kwenye kijiji cha Sura ilibidi huyu mzazi wa huyu kijana aliyekimbia ambaye ndiye marehemu Estomi aitwe pamoja na mzazi wa yule kijana mwingine ambaye walishirikiana na kijana wake huyu Estomi kuiba mahindi.
You are watching Global TV.
Baada ya hapo yule kijana alihojiwa na alikubali kwamba amechukua mahindi pamoja na mwenzake, maana walikamatwa nao pia. Yaani baada ya muda wale wazazi walipigwa, ilitolewa faini ya shilingi 100,000 kwa maana ya kila mzazi atoe shilingi 50,000. Naamini kwamba huyu mzazi alivyorudi nyumbani ni kidogo ni mnywaji, alirudi amekunywa na alimkamata mtoto, alimtandika, alimchapa kupitiliza. Na baada ya kupitiliza siku hiyo alilala, lakini kesho yake, kwa sababu hatujui mambo yaliyoko ndani, lakini ninapomfahamu huyu mama tumepambana naye sana katika masuala ya binti yake ambaye pia alipata matatizo ya ujauzito kipindi kilichopita sekondari ya Songoro.
You are watching Global TV.
Lakini pia shule ya msingi hapa watoto wamekuwa wahudhurii shuleni, kwa anapopigwa faini maneno yake anayojibu ni ya matusi matusi. Kwa hiyo tumegundua kwamba ana afya ya akili ambayo haimtoshelezi huyo mama mtoto. Kwa hiyo naamini kesho yake sasa, mara nyingi wakina mama tumewagundua kwamba wataki watoto waadhibiwe. Kwa hiyo siku ule alienda na kisasi pengine kwamba sasa kwa sababu mzazi mwenzake amemtandika mtoto na yeye kupendezwa na kile kitendo, akaona amchukue shoka mwenzake akiwa usingizini, usingizi mzito,
You are watching Global TV.
akampiga na shoka na papo hapo akakata roho. Lakini usiku huo walijitahidi na huyo mama alijitahidi na watoto wake kumburuza yule mtoto mpaka nje. Yule nani, I mean yule marehemu baba yule, ili amtoe nje, pengine ampeleke barabarani isigundulike kwamba yeye amehusika na mauaji yale. Lakini alishindwa, akamwacha hapo nje. Akaanza kupiga yowe sasa, watu wakaja pale, akiwepo na mwenyekiti wa kitongoji hiki Matia Nyiti. Lakini Matia Nyiti alichukua hatua nyingi za kushirikisha wananchi wengine bila kumsahau mwenyekiti wa kijiji
You are watching Global TV.
kumuita, wakashirikiana kuchukua hatua, na mimi pia walinishirikisha, na sisi pamoja na mtendaji wa kata, na tukashauri sasa tushirikiane na polisi kata kuhakikisha kwamba usalama wanakuja hapa kuona mwili wa marehemu na ikiwezekana kuupeleka kwenye postmortem au mortuary kwa kifupi.
Mke alihisiwaje hadi kukamatwa kwamba anahusika na tukio?
Alihisiwa kwa sababu alikutwa yuko ndani na damu zilikutwa kitandani.
Sasa yeye wakati anapiga yowe alisema shida ni nini?
Kwa kweli sikuwepo mimi nilikuwa hospitali. Kwa hiyo sijajua waliendelea kuhojiwaje, lakini sikuwepo kwa hilo. Yeah.
Na hadi sasa hivi polisi wanasemaje baada ya uchunguzi wao wa awali?
You are watching Global TV.
Uchunguzi wa awali niliongea na polisi kata, aliniambia kwamba mama yule alikubali kwamba yeye ndiye amehusika na hatua za kisheria zinaendelea. Uchunguzi zaidi unaendelea, kwa hiyo hilo ni mambo ambayo siwezi kuelezea kwa sababu ya kwa polisi na pengine sasa utaenda mahakama. Hilo.
Wito wako kwa jamii?
Wito wangu kwa jamii, napenda kutoa wito kwa jamii kwamba tusijichukulie hatua mikononi.
You are watching Global TV.
Kama kuna jambo limekukera au kukuudhi wewe kama baba au mama au mtu yeyote, jitahidi kunyamaza, jitulize, uwe mvumilivu na uweze kuchukua hatua hata za kumweleza mwenzako yeyote, na hata kama ikiwezekana uende kwa wachungaji ili waweze kukushauri kiroho ili kuhatarisha Hatari zaidi ya mauaji, watu waache kujichukulia hatua mikononi.
Kwa majina mimi naitwa Alex Nicholas Nko. Ni mwenyekiti wa kitongoji cha Urolatela, mwenyekiti wa kitongoji Maafa Urolatela. Ndugu mwanahabari, kweli tukio tulipata tukio hapa la kusikitisha sana la ndugu Estomi kupigwa na shoka na mkewe usiku wa kuamkia Jumanne muda wa saa 9 hivi ndio tulisikia yowe, tukafuatilia tukakuta tayari ameshapigwa na mkewe shoka la kichwani na baadaye kufariki, tukakuta ameshakufa.
You are watching Global TV.
Tukachukua hatua za kiserikali tukafuatilia.
You are watching Global TV.
Baada ya kufuatilia serikali ikatusaidia. Baadaye mwisho baada ya serikali kufuatilia tukio zima, polisi wakaja wakahakikisha tukio mpaka hapa tulipofikia.
You are watching Global TV.
Lakini ndugu mwanahabari, jambo hili limetusikitisha sana. Ni jambo ambalo tulikuwa hatutegemei, ni jambo ambalo limetukuta. Mimi nikiwa kama mwenyekiti wa maafa wa kitongoji hiki, lakini pia nikiwa kama mwanajamii wa ukoo wa Kwanko ambaye huyo aliyepigwa akafariki ni wa Kwanko.
You are watching Global TV.
Kwa hiyo ndugu yangu, tuna masikitiko makubwa kuondokewa na huyu bwana. Huyu bwana ameacha watoto hapa, mkewe mwenyewe ameshikiliwa mpaka sasa na dola kwa ajili ya upelelezi zaidi, lakini ukweli kwamba mkewe ndiye alifanya lile tukio.
Na labda baada ya kufanya hilo tukio ilikuwaje hadi nyinyi mkafika?
Naam.
Kuna sheria gani?
Ashiria iliyojitokeza, tulisikia yowe muda wa saa 9 ndio tulisikia yowe kama majirani, tukaweza kufika.
You are watching Global TV.
Baada ya kufika tukamkuta yule mama ndiye anapiga yowe,
Anasemaje?
anasema mume wamevamiwa, mume wake amepigwa na watu wasiowajua, watu kama watatu, na wakamuumiza, baadaye wakahakikisha wamemuua. Sasa baada ya kuangalia vizuri, sisi sio wale wana kitongoji tuliofika, tukajaribu kuangalia tukakuta kama huyu mtu mbona kama kapigiwa ndani, na baada ya kupigiwa ndani akatolewa nje kwa kuburuzwa.
You are watching Global TV.
Kwa hiyo zile damu zikawa zinaonyesha ishara ya huyu mtu kutolewa ndani na kuletwa nje. Baada ya kuletwa hapo nje
You are watching Global TV.
ndio akaanza kupiga yowe. Wakati huo tayari ameshamwekea mifuko ya kununulia vyombo, amefunika navyo kichwa na damu zinatoka nyingi sana, lakini wakati huo alikuwa ameshakufa.
Alikuwa amemjeruhi sehemu gani?
Sehemu za kichwani.
Chanzo cha ugomvi?
Chanzo cha ugomvi kwa kweli hatuwezi kuzungumza sana, ila sisi wenyewe tulishtuka, maana siku za karibuni hatukusikia wamegombana. Lakini jambo ambalo lilikuja kusikia kwamba kuna siku alimchapa mtoto kwa ajili ya kutokwenda shule na kwa ajili ya uharibifu wa mambo mengine ya mali za watu. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo lilikuwepo, ndio tulikuwa tunalijua.
Mke anaitwa nani na ni mwenyeji wa wapi?
Mke anaitwa Sofia Ernesti Kimaro, ni mwenyeji wa Rombo Tarakea. Katika hali
Mwisho kabisa, hadi sasa hivi labda mtuhumiwa amekiri kufanya tukio hilo?
You are watching Global TV.
mtuhumiwa amekiri. Yeye amekiri kufanya jambo hilo.
Na wakati anakiri anasema ni kitu gani kimepelekea?
Kwa kweli halijawa jambo wazi sana kwamba nini kimepelekea, lakini yeye amekiri kwamba ndiye alihusika kumuua mumewe.
Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza Tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.